Siku zake zote. Lakini katika maono aliona waziwazi malaika wa Mungu anakuja na kumwambia Kornelio, hakika dua zako na sadaka zako zimefika machoni pa Bwana. Anamwambia hiki ndio kitu ambacho nataka nikwambie, kwamba nenda mjini hapa ukamwite mwanafunzi mmoja anaitwa Petro. Huyo akija atakwambia mambo ya kupasa kutenda. Nimesema sababu ya kwanza kwa nini unamhitaji Yesu, maana pasipo Yesu hakuna msamaha wa dhambi. Maana pasipo Yesu hakuna msamaha wa dhambi. Unaweza kuwa ni mojawapo wa watu mithili ya ujamaa ambaye alikuwa anatoa sadaka nyingi na vitu vingi kwa watu ambao hawajiwezi na kwa watu ambao walikuwa na uhitaji na kuishi maisha yake vizuri. Sasa watu wengi tumeishia mahali hapo tu tukizani kwamba kutoa sadaka, kutoa misaada sana na kufanya vitu ambavyo katika tafakuri za binadamu vinaonekana kuwa ni vyema, ni kwamba tumeitengeneza pepo yetu kuwa ni nyepesi. Hapana rafiki yangu. Kornelio Mungu alimtazama akasema, kwa moyo huyu mtu ngoja nimpe neema, lakini si wote tunakupata neema kama hizi. Akamtuma malaika kwenda kuzungumza naye, anamwambia japokuwa natoa sadaka nyingi na kuwasaidia yatima na kufanya vitu kwa kaza wa kaza, lakini ndio neno ambalo limepungukiwa Kornelio ni kwamba utakapokufa rafiki yangu huwezi ukapenya kuingia mbinguni. Kwa sababu gani? Hujakutanishwa na mtu ambaye anazijua siri za kiungu. Sasa malaika wa Mungu anampa maelekezo Kornelio kwamba nenda kamwite Petro, atakwambia mambo kupasa kutenda. Tunaomba Petro baada ya kufika katika nyumba Kornelio akaanza kufunua kinywa chake na kumwambia kuhusiana na habari za Yesu Kristo na jinsi ambavyo Kornelio anaweza kupata msamaha wa dhambi, japokuwa mwanzo alikuwa anatoa sadaka nyingi kwa watu na kuwasaidia watu wengi sana. Sasa iko hivi, pasipo Yesu Kristo ndani ya maisha yako hapana msamaha wa dhambi wowote. Huwezi kusamehewa dhambi kwa kutoa sadaka tu. Huwezi kusamehewa dhambi kwa kuwa na moyo safi tu kusaidia watu na hivi vitu kadha kadha kama hivyo. Hapana. Let me tell something neighbor. Tunasamehewa dhambi kwa tendo moja tu, kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Kornelio huyu akida kikosi kitwacho Kiitalia alikuwa akifanya kazi kama hiyo, kutoa sadaka kwa watu na kuishi maisha ya usawa katika kitaa, lakini alipungukiwa neno moja ndani ya maisha yake, hakufahamu kuhusiana na habari za Yesu Kristo katika maisha yake. Ndipo malaika analazimisha kumsanua Kornelio aende akamwite Petro aje amwambie mambo kupasa kutenda. Petro anakuja mahali pale na kuanza kuongea naye habari za mbinguni. Akiwa hajamaliza, Kornelio alijazwa Roho Mtakatifu na kumwamini Yesu Kristo yeye pamoja na nyumba yake yote. Nini ambacho nataka kusema? You need Jesus, unamhitaji Yesu Kristo katika maisha yako, maana pasipo yeye hapana msamaha wa dhambi duniani. Nataka nikwambie, wakati Kristo anapozidi kuhubiri habari za uzima, anasema hizi habari, mamlaka yote ya juu mbinguni na duniani nimekabidhiwa. Mamlaka yote juu mbinguni na duniani nimekabidhiwa. Apostle, mamlaka yote juu mbinguni na duniani nimekabidhiwa. Yesu anasema wazi ni kwamba mamlaka yote juu mbinguni na duniani amekabidhiwa. Hivyo ni jambo jepesi ambalo natakiwa fahamu ni kwamba hakuna uwezesho wote wa kupenya kuingia mbinguni kama usipokutana na mzee wa siku Yesu Kristo, kama usipokutana mwenye mbingu Yesu Kristo. Maana yeye ni mwili katika flesh aliyekuwepo kuanzia mwanzo, kuanzia misingi ya dunia na kuwapo, mwanaume alikuwapo, akavaa mwili akaja duniani, physical not spiritual. Maana angekuja katika ulimwengu wa kiroho alivyokuwa na utukufu mwingi na mamlaka na uwezo, hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye angeweza kumtazama Yesu Kristo katika uwezesho wake na katika mamlaka ambayo alikuwa nayo. Maana kitu kitakachokufanya usimwone Mungu ni dhambi, na mwanadamu yeyote mwenye dhambi anapomsogelea Mungu ni mfano wa mtu anapolisogelea jua. Kadri unapolisogelea jua linazidi kukunguza, mwisho wa siku unakufa. Na ndivyo ilivyo. Na Bwana Mungu anamwambia Musa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akauona uso wangu akazidi kuishi. Alikuwa na maana hii, kapasa mwanadamu kuhimili nguvu za Mungu kuziona ni ndogo, kwa sababu ya kitu kinachoitwa nini? Dhambi. Sasa iko hivi, unamhitaji Yesu Kristo kwa sababu gani? Pasipo Yesu hapana msamaha wa dhambi katika maisha ya mwanadamu.
Mishi.
Naam.
Vipi hali ndugu yangu?
Barikiwa sana.
Upo kaka? Eh?
Umerudi baba.
Umerudi. Uko na muda ndugu yangu.
Takuwa nafika.
Au sio?
Ya, barikiwa sana.
Haya, sawa. Haya, Mungu.
Amen. Sasa iko hivi rafiki zangu, unamhitaji Yesu, maana pasipo Yesu hapana msamaha wa dhambi. Kuna mtu anaweza kusema, mtumishi wewe unaniambia nini bwana? Mimi najua dini yangu vizuri. Rafiki zangu, kule mbinguni hakuna dini. Hamna dini heaven. Na bahati nzuri Mungu hana hiana wala sio mnafiki. Hivi vitu viko wazi wazi na vinaandikwa wazi wazi. Yaani ni bora kila sehemu injilisti anahubiri habari za uzima. Ni kwamba iko hivi.
Kama hapana Kristo ndani ya maisha yako, hapana msamaha wa dhambi katika maisha yako. Kuna mhitaji Yesu Kristo ili akupe ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Kornelio pamoja na kutoa sadaka nyingi, lakini bado alimhitaji Petro amwambie kuhusiana na habari za Yesu Kristo ili ampokee. Na tunaona Kornelio akaweka sikio lake vizuri, akamsikiza Petro hata kabla Petro hajamaliza, akajaa na Roho Mtakatifu akamwamini Kristo ye pamoja na nyumba yake. Hasa ni pointi ya kwanza. Unamhitaji Yesu kwa sababu pasipo Yesu hakuna msamaha wa dhambi ndani ya maisha yako. Na kama hujapata msamaha wa dhambi mbinguni, malango mbinguni hata kufungulia, yani peponi utapasikia kwenye bomba. Pointi ya pili ambayo nataka uielewe, kwa sababu Yesu ndiyo mwenye maelezo sahihi ya kufika mbinguni. Unamhitaji Yesu kwa sababu Yesu ndio mwenye maelezo. Kumbuka hii sentensi, Yesu ndio mwenye maelezo sahihi ya kufika mbinguni. Maelezo yapo mengi duniani, lakini si yote ambayo ni sahihi. Yesu ndio mwenye maelezo sahihi. Maana kuna wengine wana maelezo ya ajabu, atakwambia mbinguni utakutana na mifereji ya pombe. Wanawaza tu wenda wazimu kwenye vichwa vyao. Utakutana mbinguni wanawake wenye makario makubwa, wanawaza uzinzi tu. Utakutana mbinguni na wanawake wenye macho kama glory wazuri, mabikira, yani wanawaza uzinzi kwenye vichwa vyao. Mungu sio mjomba Asumani wala Kabegere, uzinzi wako utaupeleka motoni. Let me tell something neighbor. Mbingu sio mbingu ya mjomba wako, wala mbingu sio mbingu ya binamu yako. Kuna process mzee. Ngoja kwambie kitu kimoja pale kunielewa. Hii ni point ya pili. Kwa nini unamhitaji Yesu? Kwa sababu Yesu ndio mwenye maelezo sahihi ya kufika mbinguni. Wengine wote hawana maelezo sahihi ya kuingia mbinguni. Kwa sababu gani? Hili ndio neno ambalo Yesu anaipenda. Injili kitabu cha Yohana 8:23. Unajua naipenda Biblia kwa sababu gani? Biblia ukiuliza na kujibu. Na iongopi. Injili ya Yohana 8:23. Hebu ngoja tupite hapa tusome kwa sababu tuna neno la Mungu mahali hapa. Yohana 8:23. Yohana 8:23. Hii dozi lazima ingie. Yohana 8:23. Ukimwona mtu kajaa sumu, ujue imepenya hiyo. Yohana 8:23. Biblia inasema Yohana 3:23, Yohana 8:23. Ngoja usikilize kwa nini unamhitaji Yesu. Ngoja usikie. Mjumbe hauawi. Mimi kazi yangu kufikishia habari njema na neno aliyo katika Bible. Sasa kwa nini unamhitaji Yesu? Kwa sababu Yesu ndio mwenye maelezo sahihi ya kufika mbinguni. Sikiliza hii statement. Yohana 8:23. Inasema hivi, akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni walimwengu huu, mimi si walimwengu huu. Sasa Yesu anatuweka dipa. Hapa alikuwa anaongea na jopo la watu wengi, alikuwa anaongea na disciples 12. Alikuwa anaongea na nyomi ya Wayahudi wamemzunguka. Anawapasa habari, anawaambia ninyi ni walimwengu huu. Anasema lakini mimi si walimwengu huu. Yesu ana maana gani kusema hizi habari? Kuna sentensi nyingine Yesu aliwachanganya Wayahudi, akwambia kabla Ibrahimu hajawapo mimi nalikuwapo. Wakamwogotea mawe wapate kumshushia mkongoto wa mawe. Yesu anawaambia kwa maneno gani mnataka kunipiga kwa mawe? Wakamwambia kwa sababu wewe uliye mdogo wajifananisha kwa sawa na Mungu. Yesu anawaambia ama najifananisha kwa sawa na Mungu, 100% ni kwako juu mbinguni hata kabla Ibrahimu kwako. Kwa hiyo Yesu anatuweka dipa. Nimekuambia point ya pili, unamhitaji Yesu Kristo kwa sababu Yesu pekee ndio mwenye maelezo sahihi ya kuingia mbinguni. Anasema kuna hata mtu mmoja ambaye alishawahi kwenda juu mbinguni isipokuwa ni huyo aliyetoka juu mbinguni na akaja duniani. Ni sahihi, Biblia inathibitisha kwa 100% kwamba Yesu alitoka juu mbinguni akaja duniani. Na ndio maana Kristo hana baba. Alitoka juu mbinguni akaja duniani, kavaa mwili katika umbile la kibinadamu ili apate kumkomboa mwanadamu. Sasa iko hivi, Yesu ndo anajua chochoro, anajua njia ya mwanadamu kupenya na kuingia mbinguni. Kabla sijamaliza statement, nampenda mwanafunzi mmoja wa Yesu anaitwa Filipo, mwingine anaitwa Tomaso. Hao wanafunzi walikuwa wana brain ambayo imenyoka. Wanamuuliza Yesu katika Injili ya Yohana 14. Akamwambia, Bwana, tumetembea na wewe miaka mingi lakini hatuifahamu njia kuingia mbinguni. Wanamuuliza iko wapi njia kwenda mbinguni? Yesu anaambia, ama Filipo pamoja na Tomaso, mahali kama kama mwanangu, mambo yanaenda.
Nyama. Amani.
Ndo unaingia mzigoni.
Eh.
Haina noma, nitafika. Ndio nimefika, nimetoka jana chuo.
Mimi nipo hapo Mchikichi ukipandisha hivi kwa mbele utanikuta.
Kona hii hapa.
Eh, mtaa ukipandisha mbele mbele pale kwa Kristo unapajua? Eh, pale pale nipo hapo.
Nitafika hapo.
Poa.
Haina noma. Yes. Point ya pili. Tunarudia tulipoishia.
Kwa sababu yeye ndiye mwenye maelezo sahihi ya kuingia mbinguni. Wewe unamhitaji Yesu kwa sababu yeye ndiye mwenye maelezo sahihi ya kuingia mbinguni. Filipo na Tomaso anamuuliza Yesu, iko wapi njia ya kuingia mbinguni? Yesu anamwambia, sikia niwaambie, mmekaa na mimi muda wote hamjamjua Baba. Anamwambia Filipo, ameonaye Baba ameniona mimi, anaonaye mimi amemwona Baba. Anasema ni Baba yuko ndani yangu. Na maana hii, ameonaye Yesu amemwona Mungu, ameonaye Kristo amemwona Mungu. Pasipo kumwona Kristo huwezi kumwona Mungu. Anamwambia Yohana 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu hawezi kuingia kwa Baba pasipo kuniona mimi. Yesu ndio gatekeeper. Unamhitaji Yesu Kristo kwa sababu yeye ndio mwenye maelezo sahihi ya kuingia mbinguni. Niko so excited kusema hili neno. Kwa sababu gani? Hakuna mtume wala nabii ambaye ashawahi kwenda juu mbinguni. Wote ni uzao wa damu na tumezaliwa mahali hapa. Ina wote hawana uhakikisho sahihi ya mbingu ziko vipi. Injili, kitabu cha Injili ya Yohana, Yesu anasema katika statement hii 14 kuanzia mstari wa kwanza, anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Anatuthibitishia juu heaven kuna mageto. Anasema nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama yasingalikuwapo nisingeliwaambia, maana ninaenda kuandalia makao mahali nilipo mimi na nyinyi mpate kuwepo. Na huu ndio uthibitisho ambao Yesu anasema hakuna mtume wala nabii ambaye amethibitisha kuhusiana hizi habari kwamba mahali alipo yeye na sisi tutakuwepo. Maana kuna wengine bado tunawaombea maana tunajua alikuwa wazinzi, tunawaombea neema ziwe juu yao, angalau Mungu akumbuke. Na bahati mbaya Mungu asikilizi dua ya mfu. Yaani ukikata moto imeisha. Zile dua msibani zile aga tunakuja kutimiliza liturujia. Lakini pale hakuna ombi lolote ambalo Mungu anasikiliza. Maana after death punishment, yaani ni kufumba na kufumbua, kama unapofungua jicho na kulifunga, hapo hapo unahukumiwa. Kwa sababu kitakacho kuhukumu ni matendo yako neighbor. Matendo yako ndio atakao tafasiri unaenda wapi au unaishia wapi. Aliyepata bahati ya kuzungushwa ni tupatupa tu. Wewe huwezi kupata bahati kama tupatupa, ni wachache. Tupatupa ndo alipata bahati katika mimbo bahati bukuku. Akapelekwa mbinguni, akapelekwa na jehanamu. Kwenda mbinguni watu wanainama na kuinuka, akasema huko siwezi kukaa, hamna bata. Akarudi jehanamu ambapo alikutana mapisi ya kutosha. Watu wako wanakesha klabu, kuna pombe za kutosha. Akasema malaika nirudishe kule ndo kuna bata. Huko heaven hamna bata. Kamrudisha akakuta moto ndani ndima, sio moto wa kifuu, wala sio moto ya gesi 28,000 ya mihani gesi wala leki gesi. Huo moto mzee hauna mwisho, unarindima. Alipouona akasema malaika huku siwezi nikakaa. Malaika akasema hatuanaga choice mara mbili. Golden chance haiwezi kuja mara mbili. Akasema tulikupa chance ya kwanza ukashindwa kurekebisha, ingia katika moto na ndiyo hukumu yako na ndiyo thawabu yako utakayoipata. Sasa unamhitaji Yesu Kristo kwa sababu Yesu pekee ndiyo mwenye maelezo sahihi ya kuingia mbinguni. Ndiyo mwenye maelezo sahihi ya kuingia wapi? Mbinguni. Pointi ya tatu na ya mwisho ambayo naenda kumaliza. Kwa nini unamhitaji Yesu Kristo? Pointi ya tatu iko hivi: usipomwamini Yesu umekwisha kuhukumiwa. Kitendo cha kutokumwamini Kristo tu da, umekwisha hukumiwa. Kitabu cha Injili ya Yohana 3:16. Nitaenda kusoma mahali hapa. Kuanzia Injili ya Yohana 3:16. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima milele. 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. Mwana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18. Amwaminie yeye hahukumiwi. Amwaminie Yesu hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Asiyeamini habari za Yesu amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Yaani kitendo tu cha kushupaza shingo na kusema bwana mtumishi, sihitaji habari za Yesu Kristo, by scripture, kutokana na maandiko, umeshakwisha kuhukumiwa. Yaani hamna kazi ya judgment kwamba Mungu apoteze muda kukueleza mbona kufanya. Hapana. Kitendo cha kutokumwamini Yesu tu umekwisha hukumiwa. Injili ya Yohana 8, Injili ya Yohana 3:18. Hizo ndio habari zinasema. Maana amwaminie mwana hahukumiwi. Asiyemwamini mwana ameshakwisha kuhukumiwa. Maana amwaminie Yesu hahukumiwi. Asiyemwamini Yesu ameshakwisha kuhukumiwa. Kwa nini unamhitaji Yesu Kristo? Maana usipomwamini Yesu umekwisha kuhukumiwa. Usipomwamini Yesu umekwisha kuhukumiwa. Au unaweza kusema labda mtumishi wa Mungu bora unatoa judgment. Sio judgment, neno la Mungu ndio linavyosema. Amwamini Kristo amepata uzima, asiyemwamini Kristo amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu amkataa mwana pekee wa Mungu ambaye ametumwa duniani kukamilisha vyote ambavyo Mungu amenena kuhusiana na maisha yake. Sasa katika pointi hizi tatu ambazo nimezisema, nimekuonyesha jinsi ambavyo unamhitaji Yesu Kristo ndani ya maisha yako ili Yesu angaze katika lifestyle ambayo unaishi mitaa mizuri ya Kariakoo. Hizi ni habari njema, mtu wa maneno haya. Yesu anakupenda sana. Na hili ndio neno asubuhi njema leo. Bwana na Roho Mtakatifu anathibitisha. Na ndilo ambalo anatutuma tuje kulinena asubuhi njema leo. Yesu anakupenda sana. Na yupo tayari kukusaidia katika kila aina ya changamoto ambazo unapitia. Yuko tayari kukusaidia katika kila aina ya changamoto unazopitia. Namaliza na ushuhuda huu. Wiki mbili kurudi nyuma, nilikuwa Tanga, sehemu moja inaitwa Mavovo. Tanga, kijiji kimoja kinaitwa Mavovo. Ukiingia kwenye page yangu ya YouTube na Instagram utaona hizo shuhuda. Tukakutana na mama amelala miaka miwili, hawezi kusimama, amekaa kitandani mzee. Kwanza picha linaanza, tumefika kwenye hicho kijiji hawafahamu habari za Yesu. Bora Kariakoo nyewe mnamsikiliza Yesu every day na maandiko mnafahamu. Sasa wale watu hawafahamu habari za Kristo. Kufika mahali pale kijiji kizima kimefungwa na dini moja. Shetani ameharibu maisha ya kasa maeneo pale. Kila mtu anaumwa. Yaani kwa tuna kazi ya kuombea watu balaa. Baada kufika pale yule mama akatuma kijana wake akatuita mahali ambapo tulikuwa tumefikia. Akasema, watumishi wa Mungu, nimesikia mnahubiri habari za uzima. Niko kitandani hapo, huu ni mwaka wa pili. Mjomba wangu amekuja akafanya kila namna, mjomba wake alikuwa mganga. Kaja karoga vinavyotakiwa. Wapi? Kaenda hospitalini kapima, hamna ugonjwa. Kapima hospitalini hamna ugonjwa. Sasa ni masuala ya kiroho. Baada ya kutuita mahali pale tukaweka mikono juu ya yule mama, tukamwombea. Simple and clear. Ndio maajabu ambayo Yesu anayo. Anasema nanyi mtaweka mikono juu ya wagonjwa na atapokea afya. Yaani kwetu sisi kukuombea na utakapoamini, habari za kuponya ni very simple ndani ya Yesu Kristo. Very simple. Kumwamini Yesu na kupokea uponyaji. Very simple. Kumwamini Yesu na Yesu kuprotect biashara yako ni jambo jepesi sana. Ni tendo la imani ambalo unatakiwa liweke ndani ya maisha yako. Tukamwombea yule mama. Tulipomwombea yule mama, jambo la ajabu ni kwamba niko excited sana. Yule mama akasimama kutoka kitandani. Akasimama kutoka kitandani, akaamka. 2 years amelala kwenye bedi, hawezi kuamka. Hii ndio kazi ambayo Yesu Kristo anaifanya katika maisha ya mwanadamu. Umwaminie Yesu Kristo na heri na baraka ndani ya maisha yako. Na nakupa device. Yamkini uko mitaka na kwaga unatusikiza every day. Na unaye Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Usimfiche Yesu Kristo kama sijui unavyoficha fedha kwenye pochi. No. Mtandaze Yesu Kristo watu wajue. Unapokuwa kazini kwako, hakikisha watu wanajua una Yesu. Hakikisha watu wanajua kwamba una Kristo. Maana nakumbuka kipindi nalewa, nilikuwa navuta sigara hadharani, natangaza kwamba mimi ni mvutaji, wala siogopi wala siandafii. Nalibuya vizuri. Na nikiwa kwa maskani ganja na nyonga vizuri, wala siogopi, natangaza kwamba mimi niko kwenye chama hili. Nikiwa klabu pombe na zinyonga vizuri, natangaza. Sasa ukiwa na Yesu Kristo mambo ni hadharani. Mtangaze Kristo mahali popote pale ulipo, maana huo ndio usalama wako. Ukiwa Kariakoo nena kuhusiana na habari za Yesu Kristo. Ukiwa dukani nena kuhusiana na habari za Yesu Kristo. Ukiwa uko shuleni nena kuhusiana na habari za Kristo Yesu. Maana unenapo habari za Yesu Kristo, na huo ndio usalama wako utakapokujilia katika maisha yako. Na hizi ni habari njema ambazo tunazisema mitaa Kariakoo bure kabisa. Kwa mtu yote atakayesadiki na kuamini habari za Yesu atasamehewa madhambi yake. Namaliza na statement hii kuelekea kitaa kingine kupira habari za uzima. Maana utakapohubiri sana kwa watu hawataelewa kile cha mwanzo ambacho umehubiri. Na mimi nimesema pointi tatu kwa sababu hapa ni maskani kwangu, huwa nakuja every day. Pointi tatu hizi ambazo nimezisema za mwisho nazirudia. Kwa nini unamhitaji Yesu Kristo? Pointi ya kwanza nimesema maana pasipo Yesu hakuna msamaha wa dhambi. Pasipo Yesu hapana msamaha wa dhambi. Pointi ya pili, kwa sababu Yesu ndiye mwenye maelezo sahihi ya kufika mbinguni. Pointi ya tatu ambayo nimemaliza ni kwamba usipomwamini Yesu umekwisha kuhukumiwa. So hizi ni pointi kwamba you need Jesus, unamhitaji Yesu katika maisha yako. Oh, thank Lord Jesus. Na wakati mzuri ambapo mimi naenda kumaliza, nitaenda kukombea. Na ikiwa unamhitaji Yesu Kristo na ukiwa uko hapa Kariakoo na huna kanisa la kwenda kuabudu, ni tena kusema natokea wapi, maana kila kondoo analo zizi lake.
Mimi sio kondoo wa mwitu, ni kondoo anayefugwa nalo zizi linalotokea. Ukiona nimekuja Kariakoo na speaker hapa, kuna zizi ambayo limetokea. Kwa hiyo nitakuelekeza church ambayo ninaabudu. Beautiful church liko hapa hapa town, watoto wa mjini kwa raha zetu. Liko hapa hapa town. Kwa hiyo utapata tabu mkazi wa Kariakoo, yamkini uko Bongo Dar, hauna kanisa la kwenda kuabudu. Sasa mimi nakukaribisha kanisani ambapo ninaabudu ni mahali sasa, na baadaye nitaachia namba za simu, utaenda kunicheki mahali hapo kama unamhitaji Yesu Kristo, na kama unaumwa, una matatizo yanakusumbua. Waswahili wanasema mficha malazi kifo umumbua. Usisubirie kifo kukumbue. Yesu Kristo ni tabibu tosha ndani ya maisha yako. Thank you Lord Jesus. Kwa wakati mzuri yamkini umefuatia katika mitandao ya kijamii na anamhitaji Yesu Kristo. Hii ni sala ya toba ambayo utaenda kuirudia, ambapo ninaenda kuisema. Hii ni sala ya toba ambayo utaenda kuirudia. Mahali popote pale ulipo, fanya hii sala ya toba kwa imani, maana pasipo imani mwanadamu hawezi akahesabiwa haki. Pasipo imani huwezi kusamehewa dhambi. Pasipo imani huwezi kupenya na kuingia mbinguni. Basi turudia sala ya toba hii ambayo nitaenda kuinena mahali hapa. Thank you Lord Jesus. Karados. Thank you Lord Jesus. Hii ni sala ya toba ambayo utaenda kurudia. Mahali popote pale ulipo kwa njia ya mtandao na ambao unafuatia mahali hapa mkiwa uko kazini, rudia sala ya toba kwa njia ya imani, nami nitaenda kukuombea. Na mkini uko hapo unaumwa, before kuondoka unaweza ukaniambia, maana nafikika vizuri. Tutaweka mikono juu ya gonjwa, maana Kristo ametuamrisha, nao utaenda kupokea afya na uzima ndani ya maisha yako. So tena kurudia sala toba, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, natambua kuwa mimi ni mwenye dhambi, naomba usamehe makosa yangu na kunifutia dhambi zangu. Kuanzia leo hii nimeamini na ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote, ninakuamini Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuwa umenisamehe na asante kwa kuwa u ndani yangu kuanzia sasa. Amen. Bwana Yesu, asante na libariki jina lako. Asante kwa watoto wako wote ambao wamesali sala toba. Wengine wako kwa njia ya mitandao ya kijamii. Inatamka uzima ndani ya maisha yao. Bwana ambaye ni mgonjwa, natamka afya na uzima katika maisha yake. Kama ulivyotenda kwa watu mabovu na kila sehemu ambapo tukienda na kulithibitisha neno lako, ukatende juu ya watu wote ambao wamesikiliza habari njema sehemu hii kwa njia online na kwa njia ya kawaida ambapo tuko mahali hapa mitaa Kariakoo. Natamka uzima na neema zako juu ya maisha yao katika jina lako Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.